Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nataka niwaambie kama Mkuki ndio mmebuni utaratibu huu, mmefanya jambo kubwa sana kwenye jamii ya Kitanzania. Kupitia hotuba zote zilizotolewa hapa, nimetaarifiwa kuwa kauli mbiu ya kampeni hii ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwaka 2021 inasema, ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Kauli mbiu hii ni muhimu sana na inatupa jukumu sisi sote kwa kutafakari wajibu wetu kama kizazi kinachoamini na kuthamini usawa wa kijinsia. Lakini kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa ushiriki wa kila mmoja wetu ili kupata mafanikio katika kupinga ukatili wa kijinsia. Tunatamani kuona Watanzania, wanaume, wanawake, wenye hali zote, matajiri, wasiokuwa nacho, walemavu, watoto wadogo, tuishi tukiwa sawa. Lakini pia kauli mbiu hii inatoa msukumo wa kuhakikisha kuwa kila mtu katika nafasi yake anapaza sauti na kuchukua hatua ya kuzuia na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia, hususan ukatili wa kingono kama vile rushwa ya ngono, ukatili baina ya wenza, ubakaji, mimba na ndoa za utotoni na aina zote za ukatili wa kijinsia, ambapo waathirika wakuu wa vitendo hivi huwa ni wanawake, watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kauli mbiu hii inaunga mkono juhudi za kimataifa za kupinga ukatili wa kijinsia na inadhihirisha kuwa katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia jitihada za pamoja zinahitajika sana. Kwa sikushangaa leo kuona idadi kubwa ya mabalozi wako hapa, kuona idadi kubwa ya washiriki kutoka mataifa ya nje wakiungana nasi. Hii ni kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Sisi kama Watanzania na sisi viongozi wa serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tuko tayari kuungana nanyi kwenye maazimio yenu ya namna ya kushiriki katika kupinga ukatili wa kijinsia hapa Tanzania. Kwa upande mwingine, utekelezaji wa kauli mbiu hii ambao pia unaunga mkono serikali au malengo ya serikali katika kutokomeza ukatili wa kijinsia, na mambo haya yanajitokeza katika maeneo yote kuanzia ngazi ya familia, lakini pia kwenye maeneo ya shule, vyuoni na hata pia mahali pa kazi huwa yanajitokeza. Kwa sote lazima tuungane kupambana popote ulipo na popote unaposhuhudia jambo hili linatokea. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa vitendo vya ukatili vinatokea katika maeneo mbalimbali kama nilivyotaja, lakini pia kwenye ngazi za kaya na mahali pa kazi, maeneo ya biashara, kwenye masoko nako pia wanajitokeza. Nimeeleza kwenye vyuo na maeneo ya shule yanajitokeza, lakini pia na mahali pengine ambapo yanajitokeza. Maeneo yote haya sisi tupo, kwa kila mmoja ana wajibu wa kupambana nalo. Na sote tunafahamu licha ya sheria kali zilizopo, bado vitendo vya ukatili vinaendelea kuwa ni changamoto kubwa, na hivyo nguvu ya pamoja inahitajika katika kukemea haya yote yanayojitokeza. Ndugu washiriki wenzangu, siku ya leo ni siku muhimu sana, kwani licha ya kuzindua kampeni, itazindua pia na mwongozo wa uanzishaji wa uendelezaji wa dawati la jinsia katika vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati. Haya ni maeneo ambayo mara kadhaa tumekuwa tukipata taarifa za uwepo wa unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na hasa kwenye eneo la ngono. Lakini pia hatua hii ambayo mmeifikia kuandaa mwongozo huu ni ya kupongezwa sana. Inaweza kuwa ndio mwarobaini wa vitendo vya ukatili vilivyokuwa vinatendeka katika taasisi zetu za elimu, na hivyo kuwanyima haki ya kupata elimu vijana wetu wa kike, na wengine wanaamua kuacha masomo. Tungempa nafasi huyu binti hapa, tungesikia mengi, na ndio kwa sababu yule alitumia busara kumwambia kwamba kwa sasa asiseme chochote. Tungeangusha michozi wote hapa. Na naamini wengine wangepanda hasira, wangemfuata huyo huyo ambaye angetamkwa hapa. Nampongeza sana yule aliyekuja kusema bwana, hebu tusimame kidogo. Na nimeona kule wataalamu wa dawati wamechukua nafasi zao. Tunahitaji vitu vya namna hii visijitokeze kwenye jamii yetu. Tunahitaji Watanzania tuthamini maisha ya kila mmoja wetu. Tunahitaji kuona Watanzania wakitembea, akifanya shughuli zake, akienda shule, ameenda sokoni, akiwa huru kabisa. Tumeendelea kusisitiza uanzishaji wa madawati ya jinsia kwenye vyuo vyote. Nataka niwaambie pia hii ni ajenda ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020 imesisitiza haki na usawa kwa Watanzania. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi imeitaka serikali nayo kwa upande wake kutekeleza yale yote ambayo yameagizwa, ikiwemo na kuwalinda Watanzania dhidi ya ukatili wa kijinsia. Na serikali katika kuzingatia hiyo imeweka wazi azma hiyo ya kuanzisha madawati ya watoto katika shule za msingi, na tayari tumeweka, lakini pia kwenye vyombo vyetu vya sheria ikiwemo na jeshi la polisi, magereza, kwenye magereza huko nako kuna madawati. Na sasa hata lile ombi alilotoa advocate kwamba tuweke sheria, mimi nataka niwaambie sheria zipo, labda kama kuboresha, nataka niwaambie hii ndio fursa kupitia mjadala huu kubaini maeneo yenye kasoro, kubaini maeneo yenye mapungufu ya kisheria. Wizara ya Afya ipo na ndio wanaoandaa mswada kuleta bungeni, na waziri mkuu ndio mwenyekiti wa kamati inayopitia huo mswada. Nataka niwahakikishie, siku itakapokuja tu itaharakishwa kuingizwa bungeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ombi la kiongozi wa taasisi alilotoa lipata nafasi kwa Wizara ya Afya kukaa na wadau kufanya mapitio ya sheria zenye mapungufu ili tuziimarishe zaidi. Lengo letu Watanzania waendelee kuishi kwa matumaini makubwa. Nitoe wito kwenu wadau ambao mnashughulika na masuala ya jinsia kuendelea kushirikiana na serikali yetu katika kuwekeza katika afua ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwetu sasa tunaliona ni jambo muhimu, na hii ni namna bora kutekeleza kwa vitendo na kuishi kauli mbiu ya mwaka 2021 kama inavyosema, ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Ndugu washiriki, kama ambavyo zilivyo nchi nyingine duniani, Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo zinakabiliwa na tatizo la ukatili wa kijinsia. Tumelieleza vizuri, lakini kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka 2015 2016, kupitia taarifa ya idadi ya watu na afya, inakadiriwa kuwa asilimia 40 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kupigwa au kingono katika kipindi cha maisha yao, kwa mujibu wa sensa na utafiti uliofanywa. Lakini kadhalika asilimia 22 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 walifanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono kinyume na matakwa yao.
Swala la rushwa ya ngono nalo limekuwa ni changamoto inayoshamiri katika vyuo vikuu na maeneo ya kazi. Kwa ujumla, taarifa ile inaonyesha haja ya kubuni mikakati thabiti ya kuleta mabadiliko katika jamii zetu kuhusu mitazamo na matendo ya jamii zetu kuhusiana na ukatili huu unaojitokeza huko wa kijinsia. Na ni dhahiri kuwa bado tuna kazi kubwa ya kuhamasisha jamii zetu kubadilisha fikra zao na mtizamo, hasa mitazamo inayochochea vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu. Nipende kusisitiza hapa kuwa jukumu hili ni letu sote, wanaume na wanawake, na kwamba kwa pamoja tukiongeza nguvu ya kupambana nao hawa wadhalimu tutashinda. Tutashinda. Kwa sababu ni sisi ndio tunaoumia, lakini ndio sisi tunaotenda. Tukiamua kubadilika sisi tunashinda vizuri. Kwa hiyo tutoke hapa na kauli moja, na vyombo vya habari vitatusaidia kupeleka huko mpaka ngazi ya vijiji, ili jambo hili sasa lionekane likiisha. Na kutokana na ukweli kwamba changamoto ya ukatili wa kijinsia ni kubwa duniani kote, lakini pia ipo hapa kwetu nchini Tanzania. Hapa tunaendelea kuadhimisha kampeni hii ya siku 16 kwa lengo la kutokomeza kabisa vitendo hivyo, na ninafahamu ziara itakayofanywa kutembelea maeneo mbalimbali itakuwa ni maeneo ya kimkakati ya kuhamasisha na kutoa elimu juu ya namna gani kila mmoja atashiriki katika mapambano haya. Lakini nafahamu pia kuwa huu ni mwaka wa 24 wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hapa Tanzania. Nitumie nafasi hii pia kuhakikishia kuwa serikali ya Tanzania, kama ambavyo nimeeleza mwanzo, itaendelea kuungana na mataifa yote duniani yaliyoko mstari wa mbele katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Ndugu washiriki, vile vile nimefahamishwa kuwa shughuli za mwaka huu zitakuwa ni nzito na zimesheheni programu mbalimbali zikiwemo msafara wa kupinga ukatili wa kijinsia, yako maonyesho ya kazi za wadau kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini pia kutakuwa na midahalo maeneo mbalimbali ya vyuo, lakini pia kwenye jamii kwa ujumla. Na mimi nitoe wito, midahalo hii, mahojiano haya yaende mpaka kwenye vyombo vya habari, television na redio. Katika siku 16 hizi nchi yetu iwe busy ikizungumzia jambo hili.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.